Ni kampuni inayotengeneza bodi ya gari. Kingine, ile gari nilivyoiona kweli, mimi binafsi naiona ni used.
Gari used.
Gari ni used ile, kwa sababu unajua thamani ya gari ambayo ni mpya thamani yake ni bilioni 1, na gari used, Irizar used ambayo bado hatujajua ni Scania au Volvo au Mercedes Benz, hatujajua thamani yake ni milioni 400 tu. Lakini kwenye mitandao nilivyoona picha ile inaonekana ile gari ni used. Sasa sisi taasisi kama ya Simba kubwa hatuwezi kukubali kuletewa gari used, yani haiwezekani.
Umeumia.
Kwa hilo nimeumia kama ni used. Sasa huyu mzabuni Jayrutty ambaye ameileta hiyo gari atuthibitishie kwa dokumenti, ila huo mkakasi usiwepo, kwa sababu unajua hii gari ilipromotiwa sana mpaka upande wa pili. Hii gari ilipromotiwa mpaka upande wa pili. Msemaji wao alipromoti sana hiyo gari na ana hamu sana ya kuipanda hiyo gari, na mimi naomba kama gari, mimi gari used kwanza sitaki, ila kama gari ni mpya, hiyo gari izinduliwe na Ali Shaban Kamwe, na Ali Shaban Kamwe.
Izinduliwe
Kama gari
Kama ni mpya aizindue hiyo gari kwa sababu ameipromoti, na kweli nampa hongera kwa kazi aliyofanya kubwa ya kuipromoti mpaka amemshinikiza Jayrutty kuileta hiyo gari.
Kwa gari Ali Kamwe
Ailizindue, Ali Kamwe azindue hiyo gari Irizar Tunampa hiyo kazi sisi na tutamlipa kwa kazi hiyo.
kama mpya.
Bana Muhindi, tukishikilia hapo hapo, muonekano wa gari na thamani yake pengine vinaendana.
Ndio maana nimesema thamani yake hatujaambiwa, thamani ya Irizar hatujaambiwa, wala kuna mkakasi ndio huo ambao upo kwamba je, ile ni used au mpya. Sasa solution yake kwamba ni mpya au ni used, Jayrutty awasilishe dokumenti kwa wanasimba, iwe kitu wazi, kwa sababu document inaonyesha kwamba hiyo gari ni used au ni mpya. Na sisi wanasimba kweli kitu used hatutakubaliana nalo.
Napinga kabisa.
Hiyo mimi napinga mpaka mwisho.
Pengine mtaikataa
Tena hiyo sitokubali. Mimi gari used sitaki. Wanasimba gari used hatutaki. Sisi tunataka brand new kutokana na brand ya Simba. Kwa hiyo ili atuhakikishie kwamba hiyo gari sio used, awasilishe dokumenti.
Wewe unaungana na Ali Kamwe kusema gari ni used?
Sijaungana naye bado. Kwa sababu mimi hapo nachoongea ni nini? Kwamba mimi nataka document. Mimi document ya Irizar ndio itanihakikishia kwamba ile ni used au ni mpya. Mimi sasa hivi siwezi nikasema kwamba ni used au ile gari ni mpya, lakini muonekano nilivyoona mimi ile gari ni used.
Bana Muhindi bana, tukishikilia hapo hapo, Ali Shaban kama anasema baada ya kufika ile gari imeenda gereji moja kwa moja, pengine unaungana naye?
Ni kweli inawezekana, kwa hilo mimi nakubali. Kwa sababu gani? Nimeona hali ya matairi, tairi zimechakaa, zimechakaa.
Tairi Zile.
Sasa gari ambayo ni brand new haiwezekani kama matairi yamechakaa, haiwezekani. Kwa hiyo kama ni used, mimi nalipinga hilo swala,
Sitaki hata kusikia kabisa.
sitaki kusikia na sitaki kuona brandi kubwa kama ya Simba iwe na gari used. Sisi sio hadhi yetu.
Naumia kwa hiyo.
Sisi gari ya milioni 400 sio gari bwana. Ile gari kama ni used itakuwa na thamani ya milioni 400, sio hela. Sisi tunataka gari yenye thamani ya bilioni 1 ambayo ni mpya.
Kama ya Azam Kama ya Azam.
Ah, hiyo mimi sijui ya Azam bana. Wewe Azam usiniulize. Mimi nazungumzia Simba yangu kwamba sisi tunataka gari mpya yenye thamani kubwa. Sasa narudia mwisho naongea hicho tu kwamba sisi tunataka wanasimba tupate document ya gari. Jayrutty atoe hadharani document kwamba inaonyesha ile gari ni mpya. Yani Wana Simba tusikubali kuletewa kitu used, hatutaki. Kwa hiyo awasilishe document tuone, na kama
Mlikuwa mnataka gari. Mlikuwa mnataka gari.
inawezekana pia viongozi wa Simba wawalete wataalamu kutoka nje, waletwe wataalamu kutoka nje waje wathibitishe kwamba ile gari ni mpya. Sisi tunataka uthibitisho. Mimi binafsi gari used sikubaliani nalo, sitaki gari
Pengine wanaye
Na kama ikiletwa sasa utafanyaje sasa mwenyewe?
used. Basi ametupiga Jayrutty, si mimi kila siku anasema, wakati mwingine anababaisha, basi ataonyesha ubabaishaji wake, ataonyesha ubabaishaji wake kwamba hastahili kuwa mzabuni wa Simba kwa sababu anadanganya wana Simba, na sisi hatutaki kudanganywa.
Eh. Eh. Eh.
Sisi tutakuwa wa kweli na tutaongea ukweli kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo waziri, mimi nachomwambia Jayrutty Rwegasira kwamba atuletee dokumenti, aweke hadharani kwa document kwamba hiyo gari ni mpya.
Au mmeumia Ally Kamwe kuposti gari lenu?
Sasa sisi tutaumia wakati yeye ndo anaumia mpaka naipost. Ndio maana nikakwambia sisi kama gari ni mpya, Ally Kamwe apewe kazi ya kuizindua hiyo gari, yeye awe wa kwanza kuipanda hiyo gari, kwa sababu kweli ameipromote.
Kama sio mpya. Na kama sio mpya.
Kama sio mpya, gari irudi, gari irudishwe na Jayrutty bwana.
Ah.
Sisi tunataka brand new,
Wewe kama mpya irudi irudishe.
arudishe. Hatutaki used. Narudia, sisi hatutaki used.
Eh.
Waziri, hatutaki used. Sisi tunataka gari mpya ije. Na kazania tena. Tunataka document tuonyeshwe wana Simba, kitu kiwe wazi kwamba je, ile gari ni used au ni mpya.
Bwana wanasimba ameshikilia hapo hapo, pengine vitu ambavyo video ambazo wanaposti wana Young Africans, hususan wale wanachama wake, kama kuibeza hivi gari yenu, pengine inaendana na muonekano wa gari yenu.
Sikia ndugu yangu, nikwambie, unajua kuuma kinawauma, kuuma kinawauma, hiyo kitu kiko wazi.
Kuma kina
Kuuma kinawauma kwa sababu wao hawana. Na unajua kihistoria, Simba ni taasisi inakuwa ya kwanza katika kufanikisha jambo lolote lile, inakuwa taasisi ya kwanza kufanikisha jambo lolote lile.
Simba
Sasa hiyo Irizar kweli inawauma na ikiwauma, nasema kwa nini nani wao msemaji wao ndo alipromoti?
Umesema
Kwa sababu unajua msemaji wao ndo ameipromoti mpaka Jayrutty alimshinikiza gari ije, na hilo limekuja. Sasa inawaumiza nini?
Bwana Muhindi, tukishikilia hapo hapo, umesema Simba inakuwaga ya taasisi ya kwanza kuleta kila kitu, pengine Irizar ni Simba ndio taasisi ya kwanza kuleta Irizar Tanzania.
Ya mimi nazungumzia kwa upande wa wenzetu ambao ni wapinzani wetu.
Ndio.
Kama Irizar kuleta, wameshatangulia kuleta Azam, lakini mimi siwazungumzii Azam, mimi nazungumzia utani wa jadi kati ya sisi na nyuma mwiko.
Muhindi wa Simba, kama uliona katika mitandao ya kijamii kizagaa mwanadada wa Young Africans akiwa anaripoti kuhusiana na uwanja akisema siku 18 zimepita mpaka sasa hivi haoni dalili ya uwanja huo. Unaona watani zako kwenye ili lengo la uwanja, ukiona wakijenga wakitimiza ama
Waziri, mimi nakwambia hawa wababaishaji, hawa wababaishaji. Unajua tatizo nyuma mwiko, washabiki nao wao na wanachama wao, yani kama wanapelekeshwa,
Mashabiki wao na wanachama wao, nani anawapelekesha wanachama?
wanapelekeshwa. Si Engineer Hersi ndo anawapelekesha, ndo rais wao. Leo kama unakumbuka, Engineer Hersi alitamka wakati wanaingia mkataba na GSM kuhusu huo uwanja kwamba kesho yake uwanja utaanza ujenzi. Kikwapi? Yule dada ana haki ya kulalamika. Tena nimemwona wa maana sana, nampongeza kwa hilo, amepaza sauti. Lakini wanaume ambao wapo Yanga wamekaa kimya kwa sababu wanapelekeshwa.
Kina nani? Wanaume akina nani?
Hao wakina Godi Yanga, akina Nasoro, eh? Kwa nini hawaulizi? Leo mwanamke akajitokeza na kuuliza kwamba kwa nini Uwanja bado haujaanza. Nampa hongera yake alichofanya cha maana, lakini hao wanaume mainfluencer wanapelekeshwa, wamekaa kimya.
Pengine suala la uwanja wakitaka tu kupitisha mambo yao upande wa uwanja, ni kwamba tunajenga uwanja ili mambo yao yaende sawa.
Mambo gani?
Eh?
Mambo gani?
Wakati umefika bwana, alisema ndani ya miaka 4 atajenga uwanja.
Amejenga, imeanza. Yeye mwenyewe si alitamka engineers kwamba anaanza kujenga kesho yake, kiko wapi? Ndio maana amehoji huyu dada kwamba leo siku 18 zaidi, mbona uwanja hatujauona dalili yote? Na hifadhi maneno yangu waziri, kwamba sisi tutamaliza kujenga uwanja, wao hawajaanza bado.
Yeah.